At least tumepata win yetu ya kwanza after a very long time hii mwaka, na ni vizuri sana. Ninapenda kushukuru vijana wangu wamecheza vizuri, wametumia opportunities, ingawaje pia tumekosa nyingi, lakini tunashukuru kwa haya yote ambayo tumepata. Mimi kama coach mwingine yote ule, nina furaha na nafikiri kwamba nina at least sahii nina basis ambayo tunaweza tukapanga nayo game ambayo inafuata ili tupate rhythm kidogo ya kusonga mbele na angalau tutoke pale ambapo mahali tuko hapo chini. So nafikiri ni motivation, results za leo ni motivation kwangu, ni motivation kwa team, ni motivation kwa community. Fans wamekuwa na huzuni kila wakati, lakini sasa at least wana kitu cha kusema, wana kitu ya kufurahia. So nafikiri next game tutapata hizi results zitatupatia confidence kwa game yetu ambayo inakuja mbele.
Coach, labda umechukua timu wakati inayumba sana, karibu game 10 umepoteza, ukapiga sare moja. Labda leo kwenda mbele, na pia juzi tumeona umefanya a lot of signings, maybe ndio imeanza kuzaa matunda ama ilikuwaje?
Ni ukweli kwamba timu tulipata kama imepoteza wachezaji wengi ambao ni wa muhimu na tunajaribu ku restructure. Ni work in progress. Matumaini yangu ni kwamba hii timu ishikane haraka haraka ili tujipange vizuri msimu ujao. Kwa sasa nafikiri kitu cha muhimu ni kujaribu kuwin games zetu ambazo ziko mbele yetu ili tutoke pale ambapo tuko. Going forward nafikiri ni muhimu sana timu ishikane na isaidie pia management yetu kupata sponsorship ili hawa vijana pia wapate kujimudu kimaisha. Kitu nimefurahia hapa kwanza vile nilikuja kwamba hii team iko na fan base na iko na fans wazuri sana ambao wanapenda team na kila saa unaona inashindwa, lakini bado wako wanakuja kila wakati kusupport team yao, na ningependa kuwahimiza kwamba waendelee support team kwa hali na mali ili tupate attraction, tupate sponsorship, tupate vitu vizuri ambavyo vitakuja hapa katika hii county nzima ya Kajiado. Na ningependa pia kuwashukuru kwa sababu mbali na kuwa matokeo si mazuri, wamekuwa wanajitokeza kila wakati, wana support team. Sijasikia wakitukana tukana wachezaji. I think that's a very good spirit. Ni mahali sijaona kwingine tena. Sasa hapo ndio muhimu. Win leo ya kwanza. Can we win our next match? Sasa hiyo ndio challenge kubwa, na ni matumaini yangu kwamba tutaweza kushinda game yetu ambayo inafuata ili izidi kuweka confidence kwa team, vijana wageni, ipate kuweka confidence kwa community na kila mtu nafikiri atafurahia hii.
Sawa.
Asante. Asante.
Tunaweza pata yule coach wa Mombasa.
Mohamed. Mimi ni coach wa Mombasa Stars na game imekwisha, tume lose 4-1. Najua ni it's part of football, lakini ndaongelea kwanza officiating rules. Ilikuwa chini sana officiating. That's why unaona mambo ilikuwa vile imekuwa mpaka zimetoka karibu red card tatu na a lot of yellow cards kwa sababu ya officiating. Mpira ya Kenya haiwezi endelea kama officiating itakuwa mbaya.
Labda coach.
Najua mashabiki wapo wanafurahi. Je, mmefurahia timu yenu vile inacheza ama mmefurahia tu si kufungwa? Nafahamu mnajiuliza hiyo maswali. Timu yenu inacheza mchezo mzuri ama tu ni kushinda? Refaria wasaidie mshinde. Furahieni timu yenu icheze mchezo mzuri na mshinde. Hiyo ndio kusonga mbele. So marefari wamekuwa too bias, hiyo ndio kitu naweza sema. Upande officiating, like offside za wazi wanawacha bao mbili, I think tatu, kwa zilikuwa very much offside ya wazi, lakini wanajaribu kuniexplainia kitu hata ingii kwa kichwa. Ya kwanza three players mpaka mtu ana control ball anafunga kwa neti. Kijana wangu amesimama, yeye yuko katikati, so inakuwa ni problem. Unaona wamesaidiwa hapa. Mimi na mimi nikienda Mombasa Niambie marifari ama niwaambie vile ndaambia wao pia waonewe Mombasa. Tunatengeneza mpira ama tunaharibu mpira? Tunatoka mbali, tunakuja mpaka hapa, hawa hatujui si ni nani. Na ningependa waone vijana hao wadogo wanacheza mpira aina gani, wanacheza na timu yao, na wao pia wanapenda waone hao vijana wao wanacheza mpira aina gani. So hivyo ndio inavutia, hivyo ndio inavutia. Kushindwa na kushinda ni kawaida ya mpira, lakini mnashinda kivipi? Like wachezaji wadogo wale tunawakuza, akikuja hapa aseme ameona referee amebehave vile ana behave, tukifika kule nyumbani akwambia mimi hata sitakwenda awe kama mpira ni hiyo, anaacha mpira mapema. Same, si hapa peke yake, hata ukisafiri huko kwingine same issue. Ndio nakwambia ukinionea hapa ndio mimi nitakuonea huko. Hatuendelezi mpira. Imekuwa mpira ni kama mambo ya life and death. Unaona? Lazima timu ishinde nyumbani, hapana. Hiyo si mpira. Acha timu imejiprepare vizuri, timu inacheza vizuri, wacha washinde kwa haki, kila mtu akitoka hapa, si ni marafiki tu. Na kitu kingine ya mwisho kwa Kajiado, nimekuja hapa mapema, niliona kuna vijana hao wanacheza mpira. Ningewaomba wajaribu wakuze wachezaji wao vijana wadogo wa kwao, usitegemee kutoa wachezaji nje. Ukitoa sana wachezaji nje, hawa wenye wanaenda wapi? Like timu yangu wote wanatoka Mombasa, hakuna ule anatoka nje. Hata kama ni mdogo aje anajua mpira, atakuwa lini. Hiyo nimewambia maofficials wao na nasema hapa wazi, tutegemee wachezaji wa nyumbani, kuza wachezaji kutoka hapa Kajiado na wale wako maeneo hii karibu. Wiko vijana wadogo. Mimi nimekaa hapa sana saa 8 nikiangalia vijana wakicheza mpira, so sijui hao wana future gani. Kama nyinyi Kajiado watatoa wachezaji kutoka nje. Hiyo ni challenge nimewapatia, ni advice. Uwezo kama serikali ilisema wanaweza host, mimi naamini wanaweza host, wapatie tu nafasi, ni kurekebisha. Hatu host AFCON yote mzima, ni game nafikiri kadhaa tu tunacheza na viwanja ziko zirekebishwe, zile viwanja ziko zirekebishwe, tutaweza kuhost. Tusiwe sana tunakashifia serikali yetu sana, tuwape nafasi, tuwape nafasi.